Is it justifiable for the honorable, the waheshimiwas to restructure or to want more allowances in the midst of the challenges that the Kenyan economy is facing? Yes, considering the state of the economy. The second topic was, is there a guarantee that the president time frame alisema ati apewe miaka moja? How confident are you that after hiyo mwaka moja atakuwa amesort out hii issue ya unga? Alafu ya mwisho ilikuwa Penina Malonza alipata approval ya plenary even despite the fact that the committee on appointment raised some very questionable, raised some serious doubts about her capability to run that office. So the question was, do you read malice? Ama kuna masimu zilipigwa mahali, kuna watu waliwekwa kwa hoteli mahali wakakuwa whipped into passing Malonza, ama uliona tu it was just the course of the law, walifuata sheria na everything ilikuwa sawa sawa. Next, nani mwingine anataka kuchangia? Next speaker.
Doing my mandate as a speaker, I will have to obey, uphold, and everything involved in this house or this bunge to respect each and every opinion that is on the floor. At this specific time, you believe and you know my friend here is conducting the business of the house, but Honorable Speaker, and that is why I had to bring in my opinion so that one day, one time, musiseme unajua huyo ako huko na ako hii pia. So you have to know my mind, but when I come to the house, you also know where I fall. In the house, I have to do what is I am mandated to do. Outside the house, I have to speak my mind. I believe, Obiero, you are convinced.
He is informed.
Thank you.
Sasa hii ndio ile wakati hakuna kieleweke, hakuna tangatanga, wote tunakutania katika hiyo mvua itatunyorosha sisi wote. Miaka ngapi hizo? Hata si 10. Ukiangalia vizuri ni karibu 20. Mzoe mapema, mzoe mapema, haijalishi una support serikali ama wewe uko kwa upinzani, wewe ni Mjaluo, wewe ni Mkikuyu, eh? Sasa hapa ndio utatia akili sasa, kwa sababu wanasema tough times bring out the greatest of men. Lakini sasa hamkuwa mmesikia tough, wakiwaambia bottom up mnashangilia, hamuulizi maswali, hamuulizi maswali. 99% ya wale watu wenye walisupport bottom up Kenya Kwanza walikuwa na machungu na mtu mmoja anaitwa Raila Amolo Odinga. Nonsense of a jilted lover. Umeachana na dem, anaenda kutangaza kwa watu ati huko unaweza kazi. Mbona hakutangaza wakati mlikuwa pamoja? Pain of a jilted lover inakuwaga nasty vibaya sana. Mnanielewa? Wakati mlikuwa mnaambiwa interrogate these issues, huyu jamaa huyu anatuambia yeye ni opposition na yeye ni depa. Aror na Kimwarer alikuwa deputy president 2013 mpaka 2022. Mbona haikufanyika? Hiyo ufisadi yote tumerekodi tangu 1997, mashamba yote, kila kitu, mbona munge interrogate? Ndio sasa ukuje useme nimeweka huyu jamaa kwa ratili, nimeona he is better. Mi hata mkisema, sisemi Raila ni performer, lakini kukaa kwa siasa, bwana wewe hizi nitashika.
Eh? Nuru akuje mzigo wake. Unanielewa? Kukaa kwa siasa kama Raila, Raila amekuwa kwa hii siasa zaidi ya miaka 40. Scandal ngapi ushaimsikia naye? Scandal ngapi ushaisikia Raila ameiba? Raila kila siku kwa gazeti, scandal imelipuka. Anza waka wanakula. Wewe wacha, ona wewe, oya, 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 oya. Hata kama ni ya kuwekelea, hata ukisema cheki, oya, sikizeni, mimi ndio niko kwa flow. Bana wewe bana, chukua mic moja bana.
Wewe Mudavadi, tutakupea nafasi Mudavadi, pia utaongea hapa.
Eh? Waga una hakuna mtu ameinua mkono, acha nichukue time yangu nielezea watu. Wanaanzaga kugoogle, utakuna kichwa mpaka nywele itoke kwa kichwa bro. Raila sio mwizi, that's a fact. Whether you like him or not, haijalishi. Mgala muwe haki yake mpe. Raila sio mwizi. Raila ni mtu amezaliwa kwa nyumba ya vice president. Hawa ni watu wenye wamezaliwa in plenty, wamelelewa in plenty. Hawana hii tamaa ndogo ndogo ya kupita na kitu ya mtu. Wewe saizi hata wewe nikikuweka tu foreman kwa kampuni hivi, ushanyoa watu 50 50, kwa sababu wewe hakuna kitu. Lazima u make it bro, by hook or crook. Unanipata? Now enter Sugoi man. Azika Sugoi man bana, 92 YK 92. Mlisikia kitu Jirongo alisema kweli? Kama mimi nilikuwa, wewe ulikuwa boss wangu, niandikie recommendation mbaya, useme huyu boy nilimwachiaga kuku mtaani anichungie kwa boma na akapita nazo. Unamwamini aje? Jirongo si alibonga? Jirongo si alibonga? Alafu hata Miguna Miguna amesema juzi. Juzi endeni muangalie hiyo interview NTV na Joe Ageyo. Amesema Ruto siasa yake yote hajai kuwa na agenda ya kubadilisha ama kufanya maendeleo kwa Wakenya. So wewe mwenye ulikuwa unaamini bottom up, you must be the most foolish person in this earth. Ulimwamini aje? Aje sasa unamwamini aje? Wewe bwana hustle tu. Ruto ni hustler, like anajipambania tu like hey, oya lazima to make it. Lakini si wewe umake it. Sio wewe umake it. Hii gava, alafu ile kitu mimi inanishtua sana ni do they care? Hiyo ndio swali yenye mimi saizi mimi najiuliza. Do they care? Yes, tunabonga. Tunalia maisha iko juu. Tunalia manzee vijana hatuna mboka. Ashatoa kazi mtaani. Hizo keja zinajengwa huko mtaani, wase wataingia huko ni wengine. Hata hatuko sure kama ni ya gava ama ni ya nani, kwa sababu migingo ilikuwa huko hivyo. Wase wako huko hivyo ni mabombe kuruka, sio wenzetu. Wale watu wanaishi mtaani hawataingia huko. Kwa nini sasa? Mimi kitu tu najiuliza, mlimwamini aje? Mlianza aje? Hebu mtu wa Kenya Kwanza anaweza jaribu kunielezea mliingia aje box ya huyo mtu? Hiyo ni nonsense. Hiyo ni nonsense. Kama mtu mkubwa unaweza kuja uchoche ati bottom up, mtu akuja akuchimbie machungu. Kuna Waluya fulani kutoka Bungoma na sijui kama ni ukweli, lakini wakavotia Kenya Kwanza. Aje sasa? Aje, aje, aje? Eh? Na tusipochanuka, eh? Tusipochanuka majamaa. Sahi ni ngori. Sahi ni ngori. Unajua tulikuwa, mimi kama kuna kitu moja naweza kakumbuka ama naweza miss nayo Uhunye, at least ulikuwa ukimcriticize ana mind, una get? Alikuwa ana mind. Anaweza kuja hivi kwa press aseme mnataka nifanye. At least hiyo inakuonyesha huyu msee anasikiza, anajua Wakenya tunaumia. Sasa hivi tuko na msee anaweza kausha macho hivi akwambie in 6 months time the dam in Kamariny will be complete. Na amekausha macho. Mtu anakudanganya kama amekausha macho. Wewe mtu ni wa kumchezea kweli?
Sasa anti campaign alituambia ngoja, hata after campaign, after sasa hata ashachaguliwa ni prezo sasa. Alituambia ngoja niweke hii Biblia chini.
Pacemaker bwana.
Ngoja niweke hii Biblia chini, mambo ya unga tutasuluhisha. Kidogo kidogo akatuambia oh, sijui in 100 days. Saa hizi ametuambia mpe mwaka moja, mtadu. Mtadu, nyi watu wa Kenya Kwanza mtadu. Juzi tulisimama na baba.
Bwana ongea 1 hour.
Sisi tulisimama na baba. Cheki oya, unachafua rada. Sisi tulisimama na Rao mpaka dakika ya mwisho. Na mimi on the flip side, juu sasa hata tukimlaumu, hivyo ndio alizaliwa, hivyo ndio aliumbwa. Unaona? Hakuna kitu tutadu. Ile swali yenye iko ni tutadu?
Ai bwana, ongea 1 hour.
Tutafanya nini?
Wind up, wind up.
Mtafanya?
Kana bibi kweli. Wewe anakasirika hivi.
Haya. Ile kitu ya mwisho mimi naweza jaribu, ikifika ni hiyo agenda ya sijui ma MPs kuongezewa allowances. Mimi nitasema hivi, kuna msee fulani tulikuwa tunabonga politics na yeye akaniambia siasa na pesa ni kama ugali na mboga, zinaenda pamoja. Wewe kabla uanze kusimama hapa hivi useme ati yo wasiongezewe allowances, jiulize, uliwahi gwarana chwani mahali? Kama unajua uliwahi gwara MP 100 na wakati ulipata amekauka ukamrusha mawe, cheki, shut up. Unadanganya watu. Ujisaidii na usaidii nchi. Story ya wabunge, their insatiable appetite for money, for salaries, for hefty perks ita end ile siku sisi wananchi tutabuy ideas, but hatutabuy do ya msee. Hatutajaji msee amekuja na kiatu gani, hatutajaji msee amekuja na gari gani, hatutajaji msee amekuja na matusi gani, but tutaangalia ile kitu iko kwa akili yake. Hivyo ndio tutaanza kupata leaders. Ni kama wakati unakatiana, sisi ni wanaume hapa hivi, ule dem anakugwaranga tu pesa pesa pesa, unaga time naye utamwambia babe, natafuta, si unataka pesa? Eh, niko nje kutafuta, nikilala na wewe hapo, hiyo pesa unataka ya kwenda out tutatoa wapi? Lakini dem ule kienyeji anakwambianga tu uko wapi, hata nikuone. Hata kama hata umeraruka shati, we kuja. Uta create time yake mpaka na watoi wake. So mi nataka wananchi tukue wa true, Wakenya tukue wa true. Hii issue ya wakati wa campaign, yani manze, mimi nilishangaa anaitwa Amos Mwago wa Starehe. Ninja alitumia more than 50 million ku campaign for MP. MP 50 million. Hizo ni kidney ngapi mtu wangu? Eh? 50 million. Hatutaki kusikia agenda ya leader. Tunataka tu kusikia anatoa ngapi. Hata Ruto mwenyewe, hata mimi akipora nchi, mimi siwezi kumlaumu. Siwezi mlaumu. Why? Wasee walikuwa wanakula matao huko Karen, una expect? Una expect nini? Wakati anaambia nani accountant wake anamwambia, "Your Excellency sir, I have done an audit, you spent 300 billion on this campaign." Kila kitu 300 billion, wale ma MP ulinunua wa kusupport, wale wananchi ulinunua wa kusupport, kila mtu thao tatu tatu. In a day we were spending more than 20 million. Ndio huyo amekalia kiti, una expect? Angalia kiunga ni 170, ni 230. Wewe ni mjinga wapi ba? Saa hii kitu number one on the table ya president ni kurudisha pesa yake ya campaign. Na hiyo ni kitu ilikuwa inafaa mjue before. Wakati tulikuwa tunawaambia Azimio la Umoja, ilikuwa tunyime huyu msee hiyo chance ndio tumwambie hii siasa ni about maisha yetu, si about unanipea nini, unanipea pesa ngapi, 50, 100. No, it was about utabadilishaje maisha yangu.
Wakati mi boys natoka asubuhi naamka naenda kuhustle, najua nakaa kwa ile mawe hivyo, mboka inakuja. Saizi, by the way, mi nawaambia ile kitu iko kwa akili ya Ruto ni atarudisha aje pesa ya campaign. That's why anawaambia mngoje one year. The first 6 months or 100 days arudishe nini? Sahii asharudisha kampeni ya nini, asanti ya proteges wake. Si unaona ameshapea kila mtu job, job, job. Kina Alfred Mutua wote si unaona washasotiwa. Saa hizi sasa hizo ushuru mnataka kucollect inafaa sasa aziweke pamoja, arudishe pesa yake ya kampeni. Akishamaliza ndio sasa aanze kuangalia mambo yenu. Kitambo aanze kuangalia mambo yenu, 2027 imeshafika. Sasa ile kitu yenye tu God forbid, God forbid, kitu isidanganywe Raila aongee. Raila asijaribu kuongea. Raila, kama unanisikia walai, hivyo tu ndio utatuokolea. Kwa sababu akiongea tu Rao akifungua tu hivi mdomo, wataanza kujibizana. Wakijibizana ikifika 2027 ataambia oya, mi ilikuwa nipige mboka, lakini si unaona huyu mzee wa kisirani alikuja, eh. Nataka tumpeleke Bondo ile yake kabisa kabisa. Uhunye atulie tu hivyo vile ametulia. Hakuna mtu perfect. Sisemi Uhuru alikuwa the most perfect president, but ile kitu mbaya ni huyu sasa ni worse kuliko mwingine. Mimi sijai muamini ikifika ni upande wa performance. Politics ako fiti, lakini ku lead this country, like kututoa kwa shimo tuko, manze, haijalishi we ni nani, utakasikizia bro. Thanks.
First of all, let me just congratulate His Excellency William Samoei Ruto for having nominating the cabinet. First and foremost, as an Azimio person, I want to state that restructuring hii mambo ya allowances kwangu personally haiko sawa, as my fellow bunge member have stated earlier. Simply because hawa wazee unapata sahii wako na allowance mingi. Ule Mkenya wa kawaida kama mimi hapa tunaumia sana. Na sahii ukiniambia mwenzangu eti tunaenda kuleta tuongeze uchumi, hao wazee wapate allowance, akina Sifuna, tuseme akina Kipchumba Murkomen. Unajua hii mambo ya allowance itaanza kutoka sahii, ni tulikuwa tunaambiwa ni bottom up, but sahii ni top bottom. Ukiangalia hii serikali ni top bottom. So Mkenya wa kawaida ataumia sana. Kwa hivyo for me, His Excellency, wherever you are, I don't allow you to restructure those allowances. Tell those people to work hard so that kwanza hiyo pesa yao mamilioni wako nayo, kila mwananchi, kila CS, kila mbunge atoe karibu tuseme 2,000 2,000, Wakenya wa kawaida wapate unga. Today, as I'm speaking, today very early in the morning I was watching Citizen TV, and I would like to recognize somebody like Senator Sifuna for arguing about the case of Penina Malonza. How do you want to tell me that somebody who even doesn't know what is tourism, you can give him the position, and what outside here, even in this bunge, we have elites. They are outside here suffering. I think to me, that was a malice from His Excellency, the President of Kenya. And for that, if you elect me 2027, actually I will be forming Vumilia Party for Mwananchi. So that in 2027, we are going to work hand in hand with Mheshimiwa Stephen Kalonzo, tukiwa pamoja na Baba, tukiwa pamoja na Onyi, the former president. We will make sure that actually William Samoei Ruto, the current president of Kenya, will go for only five term. Then, no, only for one term. Yeah, sorry for that. And that, on my third point, uchumi ya mwananchi, nimesikia Mr. Speaker akiongea. Mheshimiwa William Samoei Ruto alituambia ya kwamba hii kazi si Baba na our former President Uhuru Kenyatta.
Waliweka handshake ikaenda unga ikapanda 230 kwa 4 years. Lakini mimi nadai kumuuliza, je, wewe rais ulikuwa Kenya, nani alikuwa vice president wa Kenya mwaka huo? Na kwa swali yangu ingine, akiwa pale KICC ama baada ya kutangazwa na Chebukati kuwa rais, wakati alikuwa anaongeleza wa Kenya, aliwaambia baada ya mimi kusukiza Biblia chini, bei ya unga itarudi 70. Juzi nikiwa kwa Citizen nimeona watu wa Citizen wanaleta sawa, na unajua wanasema si kama sisi wa Kenya ni wajinga sana. Tuliambiwa mambo ya Ukraine wakati our former president alikuwa anasema vita ya Ukraine na Russia imeleta shida Kenya. Kwa magari juu, the current president alikuwa anasema hakuna kitu kama hiyo. Je, Mheshimiwa William Samoei Ruto, ulikuwa unalala wakati huo ama namna gani? Kwa swali yangu ya tatu, tukiangalia kuendelea uchumi, tukiangalia hii mambo ya uchumi ya kusema tumpatie mwaka mmoja, niambie sasa ameleta mambo na housing kwa hao vijana wenye wako katika hii bunge ya Jacaranda ama katika hapa Soweto ama Kayole, kwa hizi nyumba zenye ameanza ku miradi ya Kibra, kuna zile project zenye zilikwama kama Kimwarer Dam, mbona angekamilisha hizo kwanza? Na je, hii kazi mtaani, mbona umeondoa mheshimiwa na unatuambia tuongoje mwaka mmoja? Na hapo kuna Mkenya hata kupata shilingi 100 kwa siku ni ngumu. Tafadhali kwa hiyo serikali yako jali mwananchi wa kawaida. Asanteni sana mheshimiwa.
Mimi kwa hao mambo ya cabinet ilinishangaza leo wakikula kiapo Ikulu. If you actually hear so well or get it right, the oath of office ya mawaziri, there are five things outstanding kwa hiyo oath of office. One of first ni kuheshimu katiba, respect to the constitution. The second one is service to the people of the Republic of Kenya. And maybe the third one that is outstanding ni respect to the President of the Republic of Kenya. Another thing, you are also confirming that you are the minister to the cabinet. And finally, the fifth one is respect to God. As you finish the oath of office, you say, "So help me God." But unfortunately, I was actually disappointed by Honorable Musalia Mudavadi. In all these things when you are doing, you appreciate the word of God or you respect your God by either lifting the Bible or the Quran if you are a Muslim. But Honorable Musalia Mudavadi never lifted the Bible, and he never is, his oath of office was not complete. It was incomplete. He never said, "So help me God." So Musalia Mudavadi is confirming that he's in office unconstitutionally by taking incomplete oath of office.
Bwana, 1 hour pia.
Musalia, a whole Christian that you believe like Musalia Mudavadi can only decide to raise his hands and ignore the Bible. What is he telling the nation? Finally, does not complete his oath of office by respecting God, by so saying, "So help me God." How hard was that? What did you need so that he could say that? Mudavadi is not, he doesn't deserve to sit in William Ruto's cabinet.
And I say Wetangula, same time Wetangula is like my brother. But ile kitu tunasema, yeah. That's why tunajaribu kusema hao watu wakati walikuwa kwa hiyo panel wangefuata kama wanafuata katiba. Tuna wale watu walikuwa hapo kama watatu, wale wako na kesi kotini, first thing wangechukuliwa kama wanafuata katiba ya Kenya, wangechukuliwa waende waulizwe, hii makosa mko nayo iko namna gani? So nyinyi kuweni bending kwanza, hii kesi yenu iishe, that's when mtakuwa ma CS. Lakini Kenya hatufuati katiba, na ndio hivyo tunalia, we are in a banana republic, na ndio hivyo tunataka hii maneno iangaliwe.
Basi nikiangalia maneno mengine, tunajaribu kuambiwa maisha until 100 days. Ndugu zangu, siasa kama hujui siasa wachana naye. Hiyo ilikuwa tu mambo ya siasa ya kutuambia after 100 days unga inakuja. Saa hii mmeletewa mdomo mzuri, mkaambiwa ikiwa hao watu mzee aliharibu hii kitu kwa 4 years, sasa nikienda mwaka mmoja si niko sawa? Hivyo ndio walisema. Juu wanasema kijana sahii analia, anasema hao watu wawili waliharibu hii economy for 4 years. So why is it that mnataka yeye atengeneze hii maneno for 100 days? So mumpe time, waje tumpe time. Hiyo 1 year, lakini 1 year ni kubwa bwana. Kama Mluya bwana, unga bwana.
Kumbuka vizuri, wakati unatoka kwenye boma la baba yako unaenda kuanzisha lako, kuna mambo fulani unapitia. Kwa mfano kama sisi tunarauka asubuhi kama saa 9 ya usiku unaelekea pale ambapo unaenda kuanzisha boma. Kwa hivyo itabidi uvumilie hiyo baridi ya usiku kama unataka kuanzisha boma.
Wanaanzishanga boma usiku.
In other words, anajaribu kusema nini? There is no gain without pain. Na kama nyumba there is no gain without pain. For you to gain, you must undergo pain. What I'm trying to say is this. The previous government, popularly known as the handshake government, did a lot of harm to this nation.
1 hour bwana. Ulirudi shule.
And for anybody who wants to start a foundation that can bring Kenya to that can bring Kenya to where it deserves to be, you must be ready to do a lot of changes. So if you look at what the Ruto is doing today, he is trying to make sure that you suffer today, but tomorrow, you suffer today, but tomorrow, you know the problem with it is that you are making. Which meaning? Najaribu kusema nini? Nasema ya kwamba iwapo nyumba haiko sawa na unataka kuiweka sawa, itabidi uiangushe yote ili uweke msingi ambao uko thabiti. Hilo ndio swala ambalo Ruto anajaribu kufanya. Nyumba ilikuwa imesambaratika na inafaa ijengwe mpya njema inayofaa. Ni heri uporomoshe kila kitu, uanze foundation mpya ili wakati inapoamka iwe ile thabiti. Kwa hivyo hata ukioa hauwezi oa bibi leo na awe na mtoto kesho. Hilo ni swala ambalo haliwezekani unless awe amekuja kama amejaa, kesho anaweza pata mtoto. Lakini iwapo amekuja kama hajajaa, itabidi uvumilie, kwa sababu mvumilivu hula mbivu. Najaribu kuwaambia mukitaka kupata matunda ya serikali ya Ruto itabidi muwe wavumilivu.
Thank you.
I'm neither Azimio nor am I Kenya Kwanza, but I'm a Kenyan. Now the first issue of SRC and Penina Malonza, I'll handle them together. Then I'll deal with the issue of the 1-year period that we've been given by His Excellency the President. This is Kenya. And I know very few of us here expected any of those nominees of the president to fail. All of them definitely are going to pass. This is Kenya, a lot of things happen. As for SRC, the same rubbish. We have SRC, Salaries and Remuneration Commission. At the same time, we also have Public Service Commission. Why should we have two agencies regulating salaries of public servants? It doesn't make sense. Tukisema Kenya has no money and we are encouraging the same same expenditure, it brings in a lot of questions. Like I said earlier, this is Kenya, a lot of nonsense happen. Sisi wenyewe tu ndio tulichagua hawa wabunge. Sisi ndio tulichagua senators. One thing I know with Kenya is that mtu sasa anataka kusimama kiti cha siasa, he will come and tell you all the nonsense and you will buy into that. Utampigia kura. Trust me, akishaenda kule, huyo mtu story yako hajui. Forget. He is not your class. Forget it. Kuna jambo mwingine wakati ule aliweka kwa gazeti vile mwanasiasa anatuonaga. Alichora mtu na tukondoo mahali twingi. That is how they see us. Unfortunately, it's the truth. Because you don't interrogate them. Mtu anakuja anakuambia bottom up. You don't even ask him bottom up, what does it mean? Akwambia in details. So the moment you don't ask for details, that is your own problem. It's not that guy's problem. Akishaenda huko, wacha akule pesa yake polepole. Akitaka kutoa SRC, that is none of your business. Akitaka kuweka SRC ingine tu, that is none of your business. Wewe akule pesa yake. Wewe mwenyewe kama mwananchi, at the point of giving your vote, how do you vote? That is the question you need to ask them. Ask yourself. So kama ulishafanya makosa, wacha wa jamaa kule huko tafadhali. Now, the key thing that I want to talk about is the issue of this 1 year period ambaye rais ametupatia. You know, when you are campaigning, what you give are stories. But when you settle down to work, that is when now the reality comes in. Because when you're working, you're using facts, si story. Hapa hata story ya Mungu haisaidii, my friend. Hata maandiko inasema kuna wakati wa kuomba na kuna wakati wa kufanya. Now it is to work. Na hapo hata ile kitu inasema, niko saa hizi hata wakisema ati wanaomba ati tuombe Mungu, Mungu atusaidie. Hapo Mungu hayuko. Saa hizi Mungu ashakupatia, atakana afanye kazi. The president and his team, they need to work. So my take on this is that what he needs is a good team. A good team to be able to work with in order to deliver that. Pale naona dosari kidogo katika serikali yake ni kuwa wakati ambapo una pursue long term plans, hata kama ni kampuni. Let's take it from that level. Uko na kampuni, you have long term strategies and you also have short term strategies. Wakati aliingia kwa uongozi, alijua hali vile iko, si ati uchumi ilikuwa mzuri, ilikuwa mbaya tu, he was there. Yeah? Economy haikuwa mzuri. Gharama ya maisha ilikuwa juu. Now, wakati ambao anakuja, he should not have disrupted the whole system. Angekuja angalie Uhuru ili aweke hizi subsidies, aliweka kwa sababu gani? Si ati akuja anasema, "Ah, there are no subsidies." Kitu ya kwanza ambayo is a fallacy. A fallacy ni ile kitu unaelewa kuwa ni ukweli na haswa si ukweli. Kuna kitu moja ameuzia Wakenya kuwa subsidies are not sustainable. Who said subsidies are supposed to be sustainable in the first place? A subsidy ni kitu ambayo unafanya katika uchumi ili mwananchi yule wa kawaida asisikie uzito sana, na kampuni ama business zile zina operate katika economy zisisikie nini? Uzito. It is the responsibility of the government to do that. So yeye kuja anasema subsidies are not sustainable. Subsidies are short term measures kucushion mwananchi na biashara, biashara isianguke na mwananchi asiumie sana. Now the moment is telling us that we have to give him 1 year. Hiyo mwaka moja atakuwa na Wakenya wa kuongoza.
Many people will have died of hunger before that time. That is very true. So kitu kama kusema tu hata wananchi wangoje mwaka mmoja, wapatie mwaka mmoja, trust me, hiyo mwaka mmoja unaweza pewa kama the structures that you have put in place ni structures zile zinaelekea, unaelekea huko unasema unataka kufika. But in the real sense, hakuna kitu ambaye inaonyesha kuwa anaelekea huko.
Of the money of a given commodity for it to come down. Now, my worry is this. Where does this money come from?
From the exchequer.
From the?
Exchequer, yes.
Which is from the pockets of mwananchi.
Indirectly.
What difference does it make?
In terms of?
Huh?
He's saying, no, what do you want is clarification?
Order, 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 order.
Okay, let me clarify.
The honorable member rose on a point of information. He's seeking to be informed.
Yes.
So let the honorable member inform him.
Correct. Sasa nishike vizuri. Thank you, Mr. Speaker. Now, my brother, by the grace of God, I am an economist. And I understand the economy pretty well. And I feel bad because Ruto does not understand the economy. The economy has two aspects, macro and micro. Okay? Now, when we talk about subsidies, subsidies, just like you said, it is money that comes from the government. When we talk about the government, we're talking about the exchequer, treasury. Okay? Now let's, for example, take the example of subsidies on fuel. This money was being given to the companies that are retailing fuel, okay, and fuel products. Now we are given this money so that when they import the fuel, they'll be able to sell it at the normal price, not at a higher price, not the realistic price as per the way they bought them. Eh? But they are selling at a price ambayo ni constant vile ilikuwa mbeleni, so that mwananchi asiwe affected so much na hizo price increases. Okay? The same thing that they did with unga. The millers were given something by the government so that they maintain that price of 100 bob. The money, yes, comes from the wananchi, but it comes from the wananchi directly through taxes. The wananchi get, the KRA collects the taxes from the wananchi, isn't it? And from companies. These taxes are taken to Treasury. The exchequer is the custodian of government funds, isn't it? Then from there, it is disbursed on a need basis, depending on the expenditure of each and every ministry. So that is how it works.
I believe you heard my question.
Yes? You wanted to know where the money comes from?
I do not want to know where the money comes from.
Eh.
I've not given you the floor. Just restrain yourself.
Thank you.
I believe the honorable member has answered the question as the best he could. So if you are not satisfied, you can still see him outside.